Convene Indonesia Tanzania Industrialization Forum in the 1st of June. Yes, at the time will be attended by 50 business people from Indonesia. Yeah, I really, yeah, if you have opportunity to attend that event, and then you discuss with the business people who interest with the coffee product, because I will invite them. I know now the opportunity how to increase the cooperation in the sector of the coffee, yeah, in the product coffee. So I will invite someone from Indonesia who interests about the product.
Yeah, let them come and visit our union here.
Yes, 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 exchange, yes.
They can exchange ideas and views. Yeah.
So directly discuss, yeah, face to face. It will be better.
Yes.
Yeah.
Jina langu naitwa Godfrey Muheluka, mkuu wa wilaya ya Karagwe. Kwanza nitumie nafasi hii adimu kushukuru sana ubalozi wa Indonesia kwa kuja hapa wilaya ya Karagwe kwa ajili ya kujionea fursa mbalimbali za kilimo, ikiwepo kilimo cha migomba, lakini pia kilimo cha kahawa. Ziara hii imekuwa na manufaa sana ndani ya wilaya ya Karagwe kwa sababu kwanza tumepata soko ambalo tutapata nafasi ya kuuza kahawa yetu nchini Indonesia. Kwa maelezo, kwa hiyo tunapopata soko kama Indonesia, ni matarajio yetu kuuza sana mazao yetu yakiwemo mazao ya kahawa. Lakini kubwa zaidi, amesema akija hapa Karagwe kwa mara nyingine anatamani kuona hapa Karagwe tumepata kiwanda ambacho kita process banana wine, lakini pia tutapata kiwanda ambacho tuta process kahawa na kufikia final product. Kwa hiyo ziara hii imekuwa na manufaa makubwa sana. Lakini kubwa zaidi, wamesema wapo tayari kufundisha wataalamu wetu kwa maana ya maafisa ugani, ili wawe na teknolojia ya hali ya juu, wawe na ujuzi wa hali ya juu, waweze kutusaidia humu mashambani ili tuweze kuzalisha zaidi. Ukiwa na kashamba karobo eka uweze kuzalisha zaidi ya mwenye shamba la eka moja. Hii inawezekana tu kama teknolojia yetu ya kilimo itakuwa ya juu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi naamini kwamba ziara hii imekuwa na faida kubwa sana. Lakini kama haitoshi, ziara hii sio tu kwenye kahawa na kwenye ndizi, kubwa zaidi tumejionea wenyewe kwenye swala zima la mifugo. Amesema kwamba anafanya kila linalowezekanaje ili tuweze kupata kiwanda cha nyama, lakini pia kiwanda cha chakula cha mifugo. Wito wangu kwa wananchi wa wilaya ya Karagwe, tutumie ziara hii ya balozi wa Indonesia. Huyu balozi wa Indonesia sio balozi tu kama mabalozi wengine, pia ni profesa. Kwa hiyo tutumie ziara hii kwanza iwe ni funzo kwetu, lakini jambo la pili tuongeze nguvu na maarifa kuchapa kazi ili kuhakikisha kwamba sasa atakapofikia wakati wa kutuletea kiwanda hapa wilayani Karagwe tuweze kufaidika. Anaweza kaleta kiwanda ambacho kina process wilaya zima mazao yote yaliyopo kwa wiki moja, itakuwa haina maana. Kwa hiyo ili iwe na maana ni lazima wananchi tuchape kazi na tuanzishe mashamba makubwa yatakayowezesha tutakapokuwa na viwanda hapa wilayani Karagwe ili tuweze kuweza kuvilisha viwanda hivi na kuweza kuvitosheleza.
Kwa majina naitwa Oscar Dominic, ni meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika cha Karagwe na Kyerwa KDCU Ltd, chama ambacho kinahusika na ukusanyaji wa kahawa. Leo tulikuwa na ugeni ambao wa balozi wa Indonesia kwa maana ya ziara ya kujifunza juu ya shughuli ambazo tunazifanya kama chama kikuu cha ushirika. Tumefanikiwa kueleza yote na hasa kwa kuhusu zao la kahawa ambapo ametuahidi kwa ushirikiano huu tutaweza kubadilisha mambo mbalimbali ikiwemo teknolojia na wakati mwingine kuuza kahawa ambayo tayari imechakatwa. Lakini pia kwenye mazao mengine ni kupanua teknolojia ili kuwezesha chama kikuu cha ushirika kuhudumia wakulima wake. Kwa ujumla ni kwamba ziara hii ina mafanikio kwetu kwa sababu yale ambayo tumekubaliana yakitekelezeka ndani ya muda mfupi, tutaweza kuwa tumeitambulisha kahawa na Tanzania katika soko kubwa la dunia na ambao ni Indonesia pia, wao kama wakulima wa kahawa lakini pia kama watumiaji wa kahawa. Kitu cha kwanza kuna taarifa ambazo tumekubaliana kuziandaa Na hata siku ya leo kwanza balozi mwenyewe anaondoka na sample mbalimbali za kahawa ili tayari yeye aanze kuzitambulisha katika taifa lake. Lakini pia kitu ambacho tumekubaliana ni kuandaa taarifa sahihi yenye takwimu zinazojitosheleza na ubora wa kahawa ambao sisi tunaikusanya kutoka kwa mkulima wetu. Na tatu, maonesho yote yatakayoandaliwa na balozi ama ni serikali ya Tanzania pamoja na ushirikiano wa hakikisha kwamba tunatambulisha shughuli zetu za ushirika na hasa zao la kahawa ambalo ndio tunalosimamia. Uzalishaji wa kahawa au ukusanyaji wa kahawa kwa wakulima wetu ni wastani kati ya kilo milioni 35 mpaka milioni 45 na milioni 40 kwa mwaka. Mfano ukiangalia miaka hii mitatu mpaka mwaka huu tumekusanya kilo milioni 40.5 za kahawa maganda. Kwa hiyo ni kiwango ambacho kinavutia, hata ukipeleka katika masoko mbalimbali katika dunia wanaona kwamba tayari kuna kahawa ya kutosha.